Bila shaka hujambo, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Big Star FM Company Limited kuomba radhi wa Tanzania wote kwa video tuliyoirusha tarehe 1 Januari 2022, ambayo kwa ndani kulikuwa na maudhui ambayo kwa kiasi fulani yangeweza kuchonganisha mihimili miwili, yani kati ya serikali na bunge. Tunaahidi kuwa makini zaidi katika taarifa ambazo tutakuwa tukizitoa na tunaomba ushirikiano wenu katika kuendelea kuhabarisha umma. Asante. Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera ameitaka halmashauri ya wilaya ya Chunya kuendelea kusimamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo ili kuhakikisha inakamilika kwa wakati. Ameyasema hayo leo katika ziara yake wilayani Chunya wakati akikagua mradi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Sangambi, ambapo amesema kuwa mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 5 2022 kituo hicho kiwe kimekamilika ili wananchi waweze kupatiwa huduma za kiafya.
Tuwapongeze sana wananchi wa Sangambi. Wananchi wa Sangambi kwa kweli ni watu wanaojitoa. Na mkurugenzi, usione shida kuendelea kuleta miradi kwa wananchi ambao wameshakujitolea. Kipekee niwapongeze viongozi wa wilaya ya Chunya, kuanzia mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake, wamesimamia kituo hiki. Maeneo mengine nimepita, hii ni halmashauri yangu ya ngapi nimepita sasa hivi sijui ni ya sita. Katika kote nilikopita, waje wajifunze Chunya Sangambi. Kwa sababu kule nimepita hawajajenga jengo la maabara, hawajajenga wala kichomea taka, wala mochwari, wala nini. Wamejenga OPD tu jengo moja. Lakini ukifika Chunya Sangambi wamejenga majengo takribani ya kutosha ya kuanzisha kituo cha afya. Na mimi Chunya sina mashaka, najua timu imekamilika. Fanyeni kazi. Lakini niwaombe tarehe 1 mwezi Mei kituo hiki kianze kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Sangambi, kwa kweli mko vizuri.
Ndugu wananchi, fedha ambazo zinafanya kazi hapa ni mapato ambayo tunayapata kwenye wilaya yetu. Tunapotoza ushuru kwenye mahindi, kwenye nafaka zote na mambo mengine, tumbaku na dhahabu, yale mapato yote sehemu yake imeelekezwa, lazima tujenge kituo cha afya. Haya ni maelekezo ya TAMISEMI, na sisi kama Chunya nimpongeze mkurugenzi ametekeleza kwa vitendo. Kama mnavyoweza kuona fedha zipo na zinaendelea kuja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nipende kutumia fursa hii niwashukuru wananchi wa Sangambi, wamejitahidi sana kusogeza fursa. Kituo hiki kimeenda kasi, ujenzi umeenda kasi kwa sababu ya juhudi za wananchi pia. Kwa dhati kabisa napenda kumshukuru waziri wetu wa TAMISEMI kwa sababu maelekezo haya toka alivyoyatoa na sisi tuliyachukua na kuyafanyia kazi. Na tunavyoendelea nadhani ndani ya muda mfupi nadhani mtaenda kuona kile ambacho kinafanyika kwa ndani ya muda mfupi na huduma zitaanza.
Nikiri kwamba nimepokea pongezi ambazo umeipongeza halmashauri ya wilaya Chunya kwa maana ya baraza madiwani pamoja na wananchi. Lakini la tatu ni kuhakikishie kwamba maagizo na maelekezo ambayo yataletwa kwa ajili ya wananchi wa Chunya, mimi kama mwenyekiti pamoja na baraza langu tuko tayari kuyatekeleza. Kwa hiyo ni mwanzo tu, umefika kwenye mradi huu, lakini bado ipo miradi mingine ambayo tumefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo utachoka kutupa pongezi. Kwa hiyo mimi nafikiri sina mengi, kwa sababu kwa maelekezo ambayo umetoa kwamba mwezi wa 5 tuwe tayari tumeshaanza kutumia kituo, sisi na mkurugenzi wangu tumejipanga. Nafikiri sisi tulitaka hata mwezi wa 4. Kwa sababu tumesema mwezi wa 5 tunashukuru, lakini sisi tulitaka mwezi wa 4 tuwe tayari tumeshaanza kwa kutoa huduma hapa. Kwa hiyo naomba sana kwamba kwa wakati wowote na muda wowote Chunya tuko vizuri, tunaomba tu ushirikiano kwa ngazi ya mkoa. Sisi tuko tayari kupokea maagizo ya serikali na kuyatekeleza. Na wananchi wa Chunya kama ulivyosema ni wasikivu, na sisi viongozi tuko tayari kuwatumikia wananchi wetu. Asante sana.
Naomba nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kata yangu ya Sangambi imepokea fedha zaidi ya milioni 900 kwa mwaka huu wa fedha katika miradi mbalimbali.
Nimepokea milioni 220 kwa ajili ya kujenga madarasa 11 ya sekondari ya Sangambi. Pia nimepokea milioni 120 ya vyumba vinne vya madarasa vya shule shikizi kwa maana ya Mapariji na Mererani kwenye kijiji cha Shoga. Nishukuru halmashauri ya wilaya ya Chunya, mwaka huu wa fedha nimetengewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Nafikiri mmezunguka, mmeangalia jinsi kilivyojengwa, kiko kwenye hatua ya umaliziaji na fedha zitakapokamilika nafikiri wananchi watapata huduma. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Sangambi, naomba nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuona sisi wananchi wa kata ya Sangambi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.